Habari za jioni Bi Felista, Bwana Kaniki na Fredi. Bila shaka mpo salama na mnaendelea vizuri hapa studioni. Mimi pia namshukuru Mungu niko salama. Mimi ndiyo yule yule ndugu yenu. Kwa faida ya wasikilizaji, naitwa Nasoro Mansur Nasor, ni mratibu wa mabalozi wa usalama barabarani kwa kanda ya Kusini Mashariki. Na leo tutazungumzia kuhusu uwepo wa gavana kwenye magari yetu haya mabasi, lakini wengi tunasikia kuna VTS. Sasa nyakati za nyuma kidogo mabasi yote yalikuwa yamefungwa gavana. Baadaye pakaingia ingia michezo, watu wakachezea chezea, mwisho wa siku zikaachwa. Kwa hiyo basi zikawa zinatembea spidi inayotakiwa, wanaojiona wao ni inafaa kwenda, basi walikuwa wanakwenda tu. Baada ya serikali kuliona hilo, na kwa mujibu wa sheria yetu ya usalama barabarani, ukiangalia kifungu cha 51(5) kimetaka gari zote za abiria isipokuwa taksi tu basi ziwe na hiyo speed governor. Sasa je, speed governor ni nini? Maana na sasa hivi vijana wameona wamebanwa sana huko na VTS. Sasa hivi VTS hawaitaki, utasikia wanasema bana, sisi tunataka gavana, hatutaki VTS. Kumbe hiyo VTS yenyewe ni gavana kwa namna tu unavyoiseti. Mfano kwa sasa VTS imesetiwa itapofika gari spidi 80, unapopita spidi 80 ama 85 basi inalia alarm. Tofauti na ile gavana ya mwanzo ambayo ilikuwa imefungwa kwenye magari, ilikuwa inapofika gari spidi 80 inakuwa inakata mafuta. Sasa hata hii VTS ambayo wanasema kwamba sio gavana, hii nayo inaweza ikasetiwa kwenye mifumo hiyo, na itapofika labda spidi 80 ama 85 inaweza pia kukata. Sasa ndugu zangu wa mnaonisikiliza, lakini ndugu zangu madereva, niwaambie tu kifungu hicho cha 51(5) kinasema kwamba hairuhusiwi kwa mtu yoyote kuendesha gari la abiria isipokuwa taksi katika barabara za umma, isipokuwa kama gari hilo limefungwa speed governor au kifaa kinachofanana na hicho kwa ajili ya kudhibiti mwendo au kurekodi spidi ya gari hilo. Kwa hiyo hapa tutaona kabisa kwamba hata hiyo VTS ambayo inaonekana na baadhi ya watu inapigwa vita ipo kwa mujibu wa sheria na imetajwa hapo kwenye kifungu cha 51(5) kwamba wamesema au kifaa kinachofanana na hicho kwa ajili ya udhibiti mwendo au kurekodi spidi ya gari hilo. Je, VTS haidhibiti mwendo? Je, VTS hairekodi mwendo, hairekodi spidi ya gari husika linalotembea? Kwa hiyo hata hiyo VTS imekuwa ni sawa tu na gavana. Sema tuna changamoto moja, tulio wengi tukiletewa hii mifumo huwa hatuitaki. Lazima tutaleta baadhi ya sabotage fulani hivi ama kulaumu, lakini mimi niwaambie tu hizi VTS ziko vizuri na kama zitapata usimamizi mzuri. Shida hapa kidogo labda niongelee kwenye swala la usimamizi. Kama zitasimamiwa vizuri kuanzia kwa wenzetu wa Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, lakini pia kwa wenzetu wa LATRA na wenyewe wamiliki wa hivyo vyombo, basi kwanza zitasaidia mambo mengi. Moja ambayo ndiyo kubwa, tutaepusha ajali kwa kiasi kikubwa, lakini hata consumption ya mafuta nayo itapungua. Tunajua sasa hivi mafuta yamepanda sana bei. Sasa tukiweza kutumia vizuri mfumo huu wa VTS, basi tutaokoa pia mafuta, kwa sababu gari kama itatembea sio zaidi ya spidi 85, maana yake hata ulaji wa mafuta utakuwa mdogo. Lakini pia lifespan ya gari lenyewe, lakini pia matairi, mifumo ya breki, kila kitu kitasaidia. Sasa mimi niwaombe tu wenzetu wa LATRA, lakini pia Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani kusimamia vizuri hivi vifaa ili visichezewe na